Amenishangaza Yesu, mwenzenu ameni surprise, awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko ni wazayo. Mwenzenu amenishangaza Yesu, mwenzenu ameni surprise, awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko ni wazayo. Nikikumbuka alikonitoa huyu Yesu, nashindwa kusimulia. Nilikuwa mwalimu wa kwaya, leo kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Ameni surprise. Nilikuwa mlinzi wa kanisa, watchman, leo kuwa mhubiri. Ameni surprise. Kwa neema yake amenichagua nisiyestahili na kunistahilisha. Huyu Yesu amenishangaza.
Amenishangaza Yesu,
Hey.
atakushangaza Yesu.
Amenishangaza Yesu,
Amenishangaza Yesu,
atakushangaza.
atakushangaza Yesu.
Hiyo ni tabia yake,
Hiyo ni tabia yake,
hiyo ni kawaida yake, hiyo ni tabia yake, hiyo ni kawaida yake ya kutenda.
hiyo ni kawaida yake, hiyo ni tabia yake, hiyo ni kawaida yake ya kutenda.
Huu ni ushuhuda wangu kwenye familia yangu. Nikiwa kwenye ndoa, mimi na mke wangu Janeti tulikutana na changamoto ya kutopata uzao kwa muda wa miaka 5. Tulikwenda kwa madaktari wa hospitali mbalimbali. Lugha yao ilikuwa ni moja. Kutokana na vipimo vinavyoonyesha, walisema mke wangu hawezi kuzaa kabisa. Walisema mke wangu hawezi kuzaa kabisa. Wanadamu nao walisema waliosema. Maadui nao walifurahi kuona hivyo. Lakini nisikilize, nina neno moja siku ya leo ya kwamba usizitazame changamoto unazopitia, bali mtazame Kristo Yesu aliye juu ya hizo changamoto. Kwangu wanadamu walisema mengi, kwa maana waliona nikienda kwenye huduma na kuombea wengine wanafunguliwa, wakaanza kusema, iko wapi sasa? Mbona akiombea wengine wanapata kufunguliwa, lakini kwake hakuna kitu? Katika hali hiyo ya kawaida kabisa inaumiza moyo, lakini sisi hatukuruhusu hayo tunayoyasikia yachukue nafasi kwenye mioyo yetu, bali tuliendelea kumtegemea Mungu ajibuye kwa wakati, maana yeye Mungu ndiye aliyekuwa majibu yetu, ushindi wetu, na aliyekuwa na hatima ya maisha yetu. Na ndiye huyu Yesu aliyetenda kwetu, atatenda na kwako, maana ana majibu yako, ana ushindi wako, na ana hatima ya maisha yako. Leo hii yule aliyeambiwa hatazaa ana watoto watatu. Mungu ametushangaza. Mungu ametupa kicheko, ametupa Esther, ametupa Elizabeti na ametupa Elia nabii. Huyu ni mtoto wa tatu. Kama aliweza kutenda kwetu tuliyekaa miaka 5 tukimsubiri bila ya kuwa na mtoto, mwaka wa 6 ndio Esther akaletwa. Usikate tamaa, atakusurprise na wewe, atakutendea na wewe, atakuponya, atakuvusha. Maadui watashangaa na kusema, imekuwaje tena? Kumbe Yesu mwanaume ameingia kazini na kutenda. Haleluya!